Na huyo nyumba ndogo akidai chochote upewa haraka.
Askofu Mkuu Ruwaichi ametoa kauli hiyo katika adhimisho la misa takatifu ya miaka 10 ya parokia ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli Bunju, adhimisho lililokwenda sanjari na kutolewa kwa sakramenti ya ndoa takatifu kwa wanandoa 52 wa parokia hiyo. Na kwa mujibu wa Askofu Mkuu Ruwaichi, ametaja sababu ya kuepuka nyumba ndogo kuwa ni pamoja na kufanywa kuwa watumwa.
Na ndio maana wenye nyumba ndogo hufanya siri. Wenye nyumba ndogo ni watumwa, kwa sababu anaomba mke wake wa ndoa asijue kwamba kweli ana mahali pengine ambapo ana nyumba ndogo. Na huyo nyumba ndogo akidai chochote upewa haraka kusudi asije akaleta kasheshe. Huo ni utumwa au sio utumwa? Huo ni uhuru au ni ufungwa? Wanaume, kuweni huru.
Akizungumza kuhusu mihimili ya ndoa takatifu, Askofu Mkuu Ruwaichi amewataka wanandoa kuzingatia mihimili yote ya ndoa ikiwemo upendo.
Ndoa ina mihimili yake. Hiyo mihimili iko minne. Muhimili wa kwanza wa ndoa ni upendo. Hebu mwanamume unayefunga ndoa mwambie mke wako nakupenda. Hebu mwanamke unayefunga ndoa umwambie mume wako nakupenda. Sasa hapo mnasema kinyemela, lakini hiyo ni lugha mnayopaswa kuambiana kila siku, nakupenda. Nakupenda kwa sababu wewe ni zawadi ya Mungu kwangu.
Na kwa namna ya pekee baadhi ya wanandoa wameonyesha furaha yao ya kupewa sakramenti hiyo na Askofu Mkuu Ruwaichi.
Leo ni siku ya furaha pekee kwangu mimi na mwenzangu. Namshukuru Mungu kwa kusherehekea sherehe na paroko na askofu.
Sina cha kuzungumza zaidi ya kumshukuru Mungu. Namshukuru sana Mungu.
Katibu msaidizi wa parokia Juliet Faustin amesema tangu kuanzishwa kwa parokia ya Bunju imefanikiwa kuwa na vigango vinne.
Pamoja na eneo la parokiani, parokia ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli inajumuisha vigango vya Vikawe, Kidimu, Mkombozi na Kinondo.
Parokia Bikira Maria wa Mlima Karmeli Bunju ilianzishwa mwaka 2012 na inahudumiwa na mapadri wa shirika la Wakarmeli. Nikiripoti kutokea parokia ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli Bunju, mimi ni Stadius Aristides.